Aya, utamwonyesha kwa sababu muda
Roho yake ilishuka ikaenda ikahubiria wale ambao walikuwa kwenye makaburi, na Biblia inasema ya kwamba wakaonekana, makaburi kafunguka na Yesu akaonekana kama ameongoza hao watu Yerusalem. Na nyinyi mnajua hivyo kabisa, mnajua hivyo, nawaambia ni ukweli.
hatujui hayo.
Hamjui? Basi ngoja niwaonyeshe.
Sasa subiri, askofu.
Ndio ujue ya kwamba inathibitisha kama vile Yona alikuwa kwenye nyamungumi siku tatu na hakuwa amekufa. Nataka kuonyesha pia Yesu Kristo pale msalabani mwili wake ulionekana, ila yeye alishuka katika ulimwengu wa roho akaenda.
Hapa si msalabani.
Kwa hivyo Yesu, kwa hivyo subiri.
Sasa unataka nikwambie aje?
Kwa hivyo wewe unathibitisha kwamba Yesu msalabani hakufanya nini?
Hakufa.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam popote pale mlipo, na ndugu zetu ambao hawajabahatika ama hawajapata neema ya kuwa Waislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukrani na sifa zote njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, na sala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad pamoja na jamaa zake. Karibuni tena katika siku nyingine katika kipindi chenu mkipendacho, kipindi cha Ukumbi wa Mjadala, mjadala baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Na leo mada iliyoko mezani ni msalaba. Nafikiri kabla hatujaendelea kwenye mada, kwanza niwatambulishe wale ambao walioko mbele yenu. Mkono wangu wa kuume yupo Sheikh Yusuf Muhammad, ni mhadhiri wa kimataifa, ni mwalimu katika mambo ya dini ya Kiislamu ama comparative studies, mambo yanayohusiana na imani mbalimbali. Na mkono wangu wa kushoto yupo Stephen Gichohi wa Mwangi, ni askofu Stephen Gichohi wa Mwangi, na naye amefanya mambo haya ya mijadala pia. Naye ni kiongozi wa makanisa yanayojulikana kama Global Revival Ministries, na ni mtu ambaye pia anafanya kazi hii kimataifa kwa sababu ni Kenya na nje ya Kenya. Kwa hivyo karibuni sana kwanza mliohudhuria, Sheikh karibu na askofu vile vile karibu sana.
Asante.
Nichukue fursa hii pia nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji kwenye mada yetu ambayo ataanza Muislamu kwa dakika 15 aweze kutueleza msalaba katika mtazamo wa Kiislamu. Je, msalaba ni sehemu ya ibada au ni amrisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu au vipi? Na vile vile naye askofu atamsikiliza kisha atakuja kujibu. Iwapo kuna hoja ataunga mkono, na iwapo kutakuwa na madai naye pia vile vile ataweza kuyachunguza. Kwa hivyo karibuni sana, na dakika zako 15 Sheikh Yusuf zitaanza tu nikikukabidhi kipaza sauti, inshallah utaingia kwenye mada ya msalaba. Naona askofu ako na bonge la msalaba amening'iniza shingoni, uweze kuchunguza kwa maandiko. Je, huu ndio msalaba unaotakiwa kubebwa au kuna agizo la kubeba msalaba? Hayo yote ni katika kipindi chenu cha Ukumbi wa Mjadala. Karibuni, na kabla hata hujaendelea sana, unaweza ukasubscribe kwenye chaneli yetu ili usije ukakosa uhondo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Shukrani mwenyekiti, ustadhi wangu Ramadhan. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu muumbaji asiyeumbwa, ni muweza asiyewezwa, ni mshindi asiyeshindwa, ni mkubwa haonekani. Yeye peke yake ndiye anayestahiki kuabudiwa na viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Tukimtakia rehma na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, kwa majina naitwa Ustadhi Yusuf Muhammad, kama alivyotangulia kusema Ustadhi Ramadhani, hivyo ndivyo huwa ninaitwa. Na mada ya leo alhamdulillah ni mada nzuri na ni mada ambayo ndio msingi na imani ya ndugu zetu kibinadamu kama vile Bishop hapa. Mada hii ambayo leo tumeipa kichwa, je, Yesu kafia pale msalabani wanavyodai ndugu zetu, ama ni mambo tu ya kuchomekea chomekea? Bila kupoteza muda, mwalimu wangu, naanza mada kama ifuatavyo. Ningeomba nisomewe kitabu cha Kutoka 23:6.
Hapo ndio najengea hoja.
Naam, kabla sijasahau mpenzi mtazamaji, ni kufahamisha kwamba tuko katika sehemu ya Maganjo au katika eneo bunge la Mukurweini katika kaunti ya Nyeri, katika msikiti mpya ambao unaendelea na kujengwa. Kwa hivyo ukisikia sauti za nyundo na msumeno usihofu, tuko katika eneo salama, kazi ya Mwenyezi Mungu inaendelea, alhamdulillah. Kutoka 23
23 anzia 6.
nitaanza 6 kama alivyosema 23 Kutoka, mstari ni wa 6, na kwa wale ambao wanazungumza lugha ya Kiingereza inaitwa Exodus 23:6. Inasema, twende 7.
7. Naam.
Inasema jitenge mbali na neno la uongo. Jitenge mbali na neno la uongo, wala wasio na hatia ama wasio hatia na wenye haki usiwaue, kwa kuwa mimi sitamhesabia haki yeye aliye muovu. Nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao
Kwanza kabisa kitabu hichi cha Kutoka,
na kuyapotoa maneno ya wenye haki.
kwanza kabisa tunapata mafundisho mazuri tu katika andiko hili kwamba Mwenyezi Mungu anasema wasiokuwa na hatia usiwaue. Usisahau hapa tunazungumzia kifo cha mtu, na hicho kifo ndio kimefanya watu wengine wao wameokolewa na moto wa Mwenyezi Mungu, kwamba wataingia peponi paradise, wanaenda kwa raha zao kwa sababu kafa mtu na alipowafia ndio. Sasa Mungu anasema asiyekuwa na hatia kwanza asiuawe, pili wenye haki. Hapa kuna watu wawili, kuna mtu anaweza kosea, mtu yeyote anaweza kakosea, lakini akawa hana hatia akasingiziwa, usimuue. Pia wenye haki wasiuawe. Sasa tunahoji hichi kitabu cha Biblia, huyu Yesu huyu alikuwa na haki? Na kama alikuwa na haki, kwa nini aliuawa kulingana na imani ya ndugu zetu? Maana hakuna Muislamu duniani hata mmoja anaamini kwamba Yesu kafia msalabani. Yesu yuko hai mpaka sasa, tuna imani hiyo. Kwa hiyo tunahama katika kitabu cha Kutoka, tunaenda Zakaria 9:9, tutafute kama Yesu alikuwa na haki au hapana.
Naam, kitabu ni cha Zakaria 9:9. Kitabu ni cha Zakaria 9:9. Tusikilize, je, Bwana Yesu ana haki au hana haki? Inasema hivi: furahi sana e binti Sayuni, piga kelele e binti Yerusalemu. Tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, na mwanapunda, mtoto wa punda.
Sasa kwamba tumethibitisha kwamba Yesu ni mwenye haki, ni Mwenyezi Mungu anasema wenye haki wasiuawe. Kwa sababu sasa, kwa nini wasiuawe? Kwa sababu wamelete kusomesha maneno ya Mwenyezi Mungu, itakuwa ile haki itakuwa haipo.
Naomba utumie kipaza sauti.
Asante mwenyekiti kwa kunikumbusha, maana sasa hapa unajua tumezoea kusimama.
Natakiwa utumie kipaza sauti tukusikie vizuri na mtazamaji akupate vizuri.
Kwa hiyo tunasema hivi, kitabu kimethibitisha kwamba asiyekuwa na haki asiuawe. Na lakini Mkristo anaamini kwamba Yesu kafa kwa sababu yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu aseme mwenye haki asife? Tunatafuta alama hii ya msalaba unaokoa, ama ni watu walibebeshwa tu wakachoka bure katika hii msalaba na hauna maana yeyote. Sasa tunaenda katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 24:16.
24:16
Naam.
Kumbukumbu la Taurati 24:16. Askofu nafikiri unanakili vizuri. 24:16 inasema hivi: mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao. Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Kwa hiyo kumbe kifo ambacho kinafanya mtu auawe lazima apelekwe kwa jaji ama kwa mkuu yeyote ambaye ameteuliwa kwa kazi hiyo, ili amuue yule mtu ambaye atoe amri yule mtu auawe ambaye Ana dhambi, kosa lilo ambalo lisababisha yeye auawe. Sasa najenga hoja, mchungaji atakuja ama bishop aje atuambie Yesu alikuwa na dhambi gani ndo akauawa, alipiche, yani watu wengine watembee bila dhambi kwa sababu ameuawa kwa sababu yao. Kwa sababu tumeambiwa baba asiuawe kwa ajili ya kosa la mtoto na wala mtoto asiuawe kwa sababu ya kosa la baba yake. Kila mtu auawe kwa kosa lake mwenyewe ama dhambi yake mwenyewe. Lakini msalaba vizuri tu ambao umezungumziwa vizuri kwamba haufai, 21, 22 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati, haufai msalaba.
21, 22 kitabu ni cha Kumbukumbu. Maandiko yanasema hivi
21, 22.
21, 22, ama ukienda Marekani wanasema 21, 22. Inasema hivi: mtu akiwa ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako.
Kwanza kabisa katika andiko hili tunapata hoja kuu tatu. Tunaambiwa kwanza, mtu akitenda dhambi impasayo kuuawa. Kwanza lazima atende dhambi ili aje ahukumiwe kifo. Kisha akiuawa, mthibitishe nyinyi wote yule mtu kafa. Akishauawa, aibu ya mwisho wakati huo ilikuwa ni mtu atundikwe juu ya mti. Kwanza hatundikwi akiwa hai, anatundikwa akiwa mzoga, yaani kafa, anatundikwa pale juu ya mti. Mungu anasema hivi, mzoga wake usikae pale usiku kucha. Kwa nini? Kwa sababu kila aliyetundikwa pale juu ya mti kalaniwa na Mungu. Kwa hiyo Wakristo wote duniani pamoja na bishop hapa wanaamini Yesu kasulubiwa pale msalabani, katundikwa pale. Ujanja waliofanya hawa wachungaji mabishopu wanaona kama Yesu alikuwa anaongea, wanakuja kutujibu kwamba kilichokuwa kinaongea pale msalabani ni kitu gani? Kwa sababu tumeambiwa kwanza mzoga ndio huwekwa, sio kilicho hai, kilichotundikwa na kinaongea. Mizoga huwa inaongea. Hiyo ni jambo la kwanza. Sasa na naweka hoja. Kisha mjomba Paulo akathibitisha kwamba kweli aliyekuwa pale ni Yesu. Lakini sasa kasemaje katika kitabu cha Wagalatia 3:13? Anatusaidia, kumbe kilichokuwa pale ni Yesu kwa ajili yao.
Naam, kitabu cha Wagalatia 3:13.
Naam.
Maandiko yanasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Kwa hiyo kila aliyetundikwa mti, bora ni mtu, ana laana ya Mwenyezi Mungu. Tunamuuliza Mungu, Yesu ni mtu? 8:40 Yohana.
8:40 Yohana nasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia kweli niliyoisikia kwa Mungu.
Ndiyo. Naam. Unasikia eh? Kwa hiyo huyo ni mtu, na kitabu kinasema kila atundikwaye juu ya mti ambaye ni mtu ana laana ya Mungu. Sasa tunamuuliza Yesu yeye mwenyewe, haya mambo wanazungumza hawa watu ni kweli ama ni propaganda? 32, 38 Mathayo mpaka 40. Hizi ni propaganda.
Naomba urudie tena.
Kitabu cha Mathayo 12, 38, 40.
Na waandishi na Mafarisayo 12:38 mpaka 40 inasema hivi: hapa baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Mpaka 40. Naam.
Akajibu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Masiku haya na masaa tutakuja kuiangalia, maana siku hutengenezwa na saa. Hapa Yesu anasema hivi, watu kuna walienda, ni swali la tuseme la kizushi tu, Yesu utakufa? Akawatolea mfano wa Yona. Kama angesema Ibrahimu, aseme Daudi, hatusingekuwa na hoja ya kuhoji. Akasema, enyi kizazi cha zinaa, mnatafuta ishara, hamtapewa ishara, ila ishara ya mtu huyo mmoja, Nabii Yona. Kila mwenye akili akiulizwa Yona alikufa ndani ya tumbo la nyangumi, jibu litakuwa hajafa.
Yesu anasema ishara yangu ni kama vile Yona alivyokaa siku 3 mchana, siku 3 usiku ndani ya tumbo la nyangumi, na yeye atakuwa katika moyo wa nchi siku ngapi? 3. Tutakuja kuzitafuta hizo 3 kama zilitimia ama ni propaganda. Lakini Qur'ani kwa sababu ina majibu sahihi siku zote, ikajenga hoja, ni challenge ya kitabu hichi mpaka leo, mpaka kiyama. 457 Qur'ani.
Qur'ani sura ya 4:157. Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sura ya 4 aya 157. Nafikiri askofu anaendelea kuandika maandiko haya ili hata baadaye ataweza kuyasoma akiwa peke yake nyumbani na wanawe. Maana Biblia unaambiwa pia ufundishe, ndio hivyo hivyo. Ami msomaji tu. Inasema hivi: Bismillahirrahmanirrahim, na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaisha mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa. Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kusema kweli, la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Qur'ani imemaliza kazi. Kumbe kuna wauaji fulani ambao walikuwa wanamtafuta kumuua Yesu na wakathibitisha wao katika kitabu chao, atakuja kutuonyesha walimuua Yesu. Kwa hiyo sasa walikuja tena kumtishia Mtume Muhammad, tutakufanya vile tulimfanya nani? Nabii Isa. Sasa Mungu anatoa jibu kwa kusema kwao. Kumbe kuna watu walikuja kusema sisi tulimuua Yesu ama Isa mtume wa Mungu. Mwenyezi Mungu anakanusha, anasema kwanza hawakumuua. Kwa nini anze na kifo? Kwa sababu hukumu ya Taurati ilianza na kifo. Sawa, eh? Pili kutundika, kisha Mwenyezi Mungu anasema hawakumtundika. Kwa hiyo mawili hayakufanyika kwa mujibu wa nini? Wa Qur'ani. Nikimalizia muda, kama muda upo mwenyekiti, nikimalizia muda wangu nisomee Qur'ani 3:54 na 55, nimalizie na Yohana 8:11.
Oh, maiki nafikiri mimi niko na maiki yangu. Qur'ani 3:54 inasema hivi: na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
54.
55 inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru, hawataweza kukudhuru, nami nitaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama. Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, ni kuhukumuni katika yale mliokuwa mkihitilafiana.
Sasa Qur'ani tumeanza sura ya 3 aya ya 54 inasema Mayahudi ndio walifanya njama ya kumuua nani? Nabii Isa alayhi salam. Lakini Mwenyezi Mungu alizipindua hizo hila zao. Sasa hawa Mayahudi ni akina nani? 11:42 kitabu cha Yohana
Yohana
11:42.
11:42, kitabu ni cha Yohana ama John 11:42, inasema hivi: nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki ya kwamba ndiwe uliyenituma.
Naam. Kwa ajili ya kuokoa muda enda 45.
Inasema, basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini, lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu.
Endelea.
Muda wako umeisha mwalimu wangu, dakika 15 zimekwisha.
Haya.
Nafikiri utakuja kuendeleza hapo inshallah,
Naam. Asante sana mwenyekiti kwa hayo machache.
ili tuweze kumtendea haki askofu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi huyo alikuwa ni Ustadh Yusuf ama Sheikh Yusuf Muhammad, ni mhadhiri wa kimataifa ambaye anafanya kazi hii ya kulingania. Amefanya siku nyingi, pia ametufundisha mengi tu, na pia kuna mengine juzi niliwaambia nimemfundisha pia, mimi ni mwalimu wake, kama vile kuweka scratch card na vile vile Baadhi ya mambo tu ambayo sitasema hapa. Bwana Askofu, napenda uchukue dakika zako 15.
Halo.
Mimi nacheza kazi ya mwenyekiti, msomaji, na vile vile naweza pia nikachangia hapa na pale. Nikiona mnanipeleka hivi hivi, sitakubali.
Unachangia.
Dakika zako ni 15 eh?
Asante.
Haya, ubarikiwe sana.
Asante. Basi wasikilizaji wetu tuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Basi mimi namshukuru Mungu kwa nafasi nzuri ambayo amenikabidhi tuwe nanyi wakati kama huu, ili tuweze kujadiliana hili jambo la msalaba. Tunapoongea kuhusu msalaba, tunaongea kuhusu damu ambayo Yesu alimwaga msalabani, kwa sababu hamna msalaba bila damu. Basi jina langu ni Askofu Stephen Gichuhi wa Mwangi, na mimi nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na nataka kukupa namba yangu ya simu mapema, ndio kama ungetaka kuongea na mimi utanipigia baadaye tuweze kuongea. Nambari yangu ya simu ni 0722 85 75 30 au 0722 85 75 30. Wewe Mkristo ama wewe Muislamu ambao unanitazama, ungetaka kuniuliza jambo lolote, namba ndio hiyo nimekupatia. Na kabla sijaingia kwenye hii mada, ningetaka kwanza mwenyekiti anisomee kwenye kitabu cha Petro wa kwanza 3:15, kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanaulizwa maswali wanakuja na bwembwe nyingi, lakini ningetaka tusikie vile Biblia inasema unapoulizwa swali kuhusu kile ambacho unaamini, vile unatakikana ujibu. Hebu tusomee hapo
Kitabu ni cha
Petro wa kwanza 3:15.
Petro wa kwanza 3:15 inasema hivi, 3:15 Petero, muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu
Ya. Muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu
awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu.
ambaye anawauliza habari ya tumaini, ndio huo msalaba na damu ambayo Yesu alimwaga msalabani, ambayo sisi wa Kristo tunaiamini 100%.
Hapa sijaona msalaba, lakini wacha nimalize kusoma. Inasema hivi.
Unajua ndio tumaini letu.
Okay. Lakini kwa upole na kwa hofu.
Lakini kwa upole na kwa hofu. Kitu cha kwanza ambacho ningetaka kusema kuhusu hii mada ya msalaba, na nimesema hamna msalaba bila damu. Yesu angepelekwa pale msalabani na akose kumwaga damu yake. Ningetaka kwanza kusomea andiko moja. Hebu nisomee kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza 18 na 23. Na mimi nashukuru Mungu sana kwa sababu hii mada ya msalaba.
Wakorintho wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza 1:18 na 23.
Wakorintho wa kwanza 1:18, kisha niruke mpaka
Ya. Mstari wa 23, 23.
okay, 1:18 nimefika hapo. Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi.
Unaona Biblia imesema vizuri kwa wale ambao wanapotea. Na ni jambo la kushangaza ya kwamba sielewi kwa nini hawa ndugu zetu msalaba unawasumbua. Lakini Biblia imesema vizuri kwa wale ambao wanapotea neno la nini?
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi.
Unaona, kwa wale ambao wanapotea, lakini sio kwa sisi ambao tumeokoka. Neno la msalaba ni upusi ama ni upumbavu.
Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Lakini sisi ambao tunaokolewa na sisi ambao ni Wakristo ambao tunajua ni msalaba ambao umetuokoa, twaelewa kinagaubaga ya kwamba hii ni nguvu ya Mungu. Haya, msalaba 26, 23.
23 inasema hivi, bali sisi tunamhubiri Kristo
Lakini sisi tunamhubiri Kristo
aliyesulubiwa,
aliyesulubiwa
kwa Wayahudi ni kikwazo,
sijui kama kwa Wayahudi ni kikwazo, nyinyi si Wayahudi.
na kwa Wayunani ni upuzi.
Aha. Na kwa Wayunani
Ni upuzi, sio kwa Waislamu.
ni upuzi. Kwa Wayunani ni upuzi. Okay, kile ambacho nataka kusema mahali hapa, ujumbe wa msalaba ama damu ambayo Yesu Kristo alimwaga msalabani ni kitu ambacho kimesumbua watu wengi sana duniani, isipokuwa sisi ambao tumeokoka na tunamjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu. Na safari ya msalaba hatuwezi kuiongea kama hatujatembelea kitabu cha Mwanzo, kwa sababu ndio mambo yote yalianzia. Wakati wazazi wetu, kulingana na mjibu wa Biblia, wazazi wetu walipotenda dhambi, dhambi ikaingia ulimwenguni na magonjwa na haya mateso yote ambayo unaona. Lakini wakati Mungu alipokuwa anatoa hukumu juu ya nyoka na wazazi wetu wale wa pale mwanzo, kuna kitu ambacho Mungu aliongea, na ningetaka unisomee kwenye kitabu cha Mwanzo 3:15.
Mwanzo 3:15
Tuanzie hapo. Tuanzie hapo sasa. Usikie ile hukumu ambayo shetani alitolea, ambayo Mungu alimtolea shetani.
inasema hivi: nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Ya huyu shetani ambaye alifanya wazazi wetu wa kwanza watende dhambi, hivi ndivyo Mungu alimwambia kwamba atauweka uadui kati yake na mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake.
na kati ya uzao wako na uzao wake,
Huo utakuponda kichwa
ule uzao utakuponda kichwa
na wewe utamponda kisigino.
na wewe utamponda kisigino. Huyo ni shetani. Ninajua hawawezi elewa kwa sababu ni undani wa Biblia, kama vile wana undani wao ya Koran. Kwa sababu unajua agano la kale ni kivuli cha agano jipya kulingana vile sisi tunaamini. Na hili somo ambalo tumeleta hapa tumelifanya kwenye chuo cha Biblia na ndio linaitwa Soteriology. Soteriology. Nataka uende uangalie kabisa vizuri. Soteriology ni study ama ni ile elimu ya wokovu, ndio inaitwa soteriology, ndio hiyo hapo nimekuambia.
Okay, sawa.
Kwa hivyo sisi tunaelewa kabisa wazazi wetu walipotenda dhambi, hakuna kitu kingine kingeondoa ile dhambi isipokuwa ni damu ambayo Yesu atamwaga msalabani. Na ukisoma vizuri, tuseme kwa mfano kwenye Exodus, hebu tuende kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka 12, kwa sababu msalaba unaanzia mbali sana. 22, Kutoka 12 mstari wa 22.
Kutoka 12:22, kitabu hichi cha Biblia kinasema hivi: nanyi twaeni tawi la hisopu
22. Nanyi toeni tai la hisopu
mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini,
mukaichovye kwenye ile damu iliyo mabakurini,
na kukipiga kizingiti cha juu
kupiga kizingiti cha juu
na miimo miwili ya mlango.
na miimo miwili ya mlango,
Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli.
kwa hiyo damu iliyo bakuli.
Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi.
Aha, endelea hapo chini.
23.
Aha.
Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri,
Kwa kuwa Bwana atapita ile wapiga hao wa Misri,
na hapo atakapoiona hiyo damu
na atakapoiona hiyo damu
katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili.
katika kizingiti cha juu. Hebu kwanza angalia hapa hiyo damu, tuseme huu ndio mlango kwa mfano, ila hii ni Koran. Waliambiwa wapige ile damu hapa juu na hapa juu na hapa na hapa. Na ukiangalia vizuri, tukichora hapa huo msalaba umejitoa wenyewe. Nyamaza, tulia, tulia, unataka nisiwe ndio umeanza hii mada. Ukitazama vizuri damu ilipigwa, ipigwe hapa na ipigwe hapa na ipigwe hapa. Ukichora hapa utauona ndio huo msalaba. Kwa hivyo msalaba na damu ndio iliokoa wana wa Israeli kuwatoa Misri kuwapeleka katika nchi ya agano. Kwa hivyo damu inaanzia hapo, ama msalaba unaanzia hapo, ila watu wengi hawezi jua kwa sababu ni ufunuo wa ndani sana. Pia ukisoma kwenye kitabu cha Numbers, hebu tuende Hesabu. Twende Hesabu. Tulia, twende Hesabu. Na mwambia kabisa msalaba ndio jawabu, na hamna msalaba bila damu. Twende soma hapo na Hesabu 21 5 hadi 9.
Hesabu ngapi? 21:5 hadi 9.
Ya. Na ujue pia hivyo hicho kifo cha Yesu ama huo msalaba ulitabiriwa kabisa na Isaia. Isaia 53 yote ukisoma utaona inaongea kuhusu kifo na damu ambayo Yesu Kristo atamwaga msalabani na kuokoa ulimwengu. Haya, tuendelee.
Kitabu ni cha Hesabu 21:5 hadi 9.
5 hadi 9. Ya.
Okay. Inasema hivi: Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa,
Watu walimnung'unikia Mungu na Musa.
mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Aha.
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Ya.
Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu,
Bwana akatuma nyoka, sio shetani alituma. Bwana akatuma nyoka za moto katikati ya watu,
wakawauma watu wengi wakafa.
wakawauma watu wengi wakafa.
Watu wakamwendea Musa wakasema,
Watu wakamwendea Musa wakasema,
tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu
tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe.
na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa.
Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa.
Basi Musa akawaombea watu.
Basi Musa akawaombea watu.
Bwana akamwambia Musa,
Basi Mungu akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti.
aha, jifanyie nyoka wa shaba umweke juu ya mti, juu ya msalaba.
Hamna msalaba hapo.
Lakini imesema unajua sasa hii ni lugha ya Kikristo, si tunaielewa vizuri. Tunaielewa vizuri lugha ya Kikristo. Tunaposema mti tunaongea kuhusu huo msalaba. Tuendelee. Kwa unaona msalaba ulitoka mbali, sio hapa karibu. Tuendelee. Tuendelee. Mbona unacheka? Wewe ndio umeleta mada. Tuendelee. Tuendelee. Tuendelee.
Na itakuwa kila mtu aliyeumwa
Na itakuwa kila mtu aliyeumwa
aitazamapo ataishi.
atazamapo ule msalaba ataishi. Ngoja kidogo, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Tuendelee. 9 sasa.
Yeah.
Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu.
Na Musa akafanya nyoka ya shaba, na ndio tumesema ya kwamba hauwezi fananisha Musa na Yesu Kristo. Na wasikii, nikiwaambia wasikii. Unaona yeye mwenyewe ndio atengeneza hiyo nyoka ya shaba, na unajua hakutengeneza shaba. Unajua shaba Biblia, shaba inamaanisha hukumu. Kwa sababu watu walikuwa wamehukumiwa, ndio zile nyoka zikaachiliwa. Wakiangalia ile nyoka ya shaba ambaye ni mfano wa Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba walipona. Na ndio unaona sisi tumeiamini hiyo damu. Hiyo damu imetuokoa, hiyo damu imetubadilisha, na hakuna vile unaweza ambia Mkristo ya kwamba Yesu Kristo hakufa msalabani. Hebu pia tuende kwenye kitabu cha Mathayo. Tuende kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo 27:35. Soma kwanza hapo.
Nimalize hii ama niende kwa Mathayo?
Yeah, twende hapo.
Inasema hivi, Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti.
Yeah.
Hata ikiwa nyoka amemuuma mtu,
Aha. Akiitazama hiyo nyoka ya shaba,
alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
aha, ataishi. Ndio unaona tunaongea kwamba wokovu, kwa sababu tumeutazama huo msalaba. Wengine wetu tulikuwa tunafanya vitu ambavyo vieleweki. Unanisikiza wewe ambao unaniangalia hapa? Lakini baada ya kuangalia msalaba, maisha yetu imebadilika. Hebu tuende sasa kwenye Mathayo 27:35. Kwa hivyo mtu yeyote asikudanganye ya kwamba ati Yesu hakufa msalabani. Msalaba upo. Na hata kama nabeba huu msalaba sio kumaanisha ni msalaba. Hii ni ya kunikumbusha kabisa. Kama vile ndugu zetu pia wamevaa kofia za Waislamu, wamevaa hizi kanzu za Waislamu ili waweze kukumbuka mambo ya Uarabuni. Kwa hivyo hata mimi tulieni kwanza, tulieni.
Unasingizia.
Sasa ninapovaa msalaba ni kunikumbusha, sio kuzusha, ni kunikumbusha ya soma hapo kwanza.
Anasingizia wewe. Muda wako umeisha. Askofu, muda wako umeisha.
Haya, soma 27:35.
Askofu, muda wako umeisha, samahani sana.
Si basi usome tu.
Hata nilimkata, alikuwa ametoa andiko nikamkata muda wake tu ulipokatika.
Haya. Kwa hivyo mtu asikudanganye.
Aya.
Msalaba upo na damu ya Yesu ipo na ina uwezo wa kukuokoa, imeniokoa na imeokoa wengine. Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Amina.
Aya, Amina ni mamake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo unapotaja Amina, Amina tena ni binti wa Kiislamu. Sasa kwanza nashukuru kwa kuwa tumesikiliza dakika 15 huku kwa Sheikh Yusufu na dakika 15 kwa mchungaji ama askofu Bwana Stephen. Lakini amechomeka chomeka vitu vingi sana hapa.
Sana. Sana.
Amechomeka vitu vingi, lakini sasa swali, tunaingia katika kipindi cha maswali, mpenzi mtazamaji, na maswali ni mengi. Naona hapa jumbe zinazidi kuingia, kuna ndugu zetu nao ambao pia wanaendelea na kuchangia changia katika ujenzi wa msikiti wetu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atawalipa nyote kwa nia zenu. Sheikh Yusuf, wewe ndio uliyetangulia kutoa mada, kwa hivyo mimi nitampa askofu fursa ya kukuuliza swali, nawe ufanye nini?
Naam. Ndio. Naam. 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 Mjibu.
Kisha nitakupa nafasi umuulize askofu swali, naye afanye nini?
Nami nimjibu.
Ajibu. Na mimi pia nitakuwa nauliza maswali. Kwa mfano
Hapana, wewe mwenyekiti usiulize swali lolote.
mimi mpaka nawasomea mimi.
Wewe unasoma tu.
Nilisema tangu mwanzo pale.
Hamna kuuliza swali lolote. Yule ndio anauliza swali.
Unaniogopa?
Sikuogopi.
Basi nitampa swali aniulizie.
Sikuogopi. Yeah.
Sasa kabla sijauliza swali langu, maana nimeambiwa nisiulize.
Yeye ndiye anaanza.
Wewe huwezi uliza swali, wewe ni mwenyekiti jamani.
Asante, pole. Najua unaniogopa.
Mimi sikuogopi.
Uliza swali.
Hamna wa kuogopa mwingine hapa, ni maandishi.
Unajua tatizo, wamesema tunavaa kofia sababu ya Arabuni, wakati Musa anaambiwa avae kofia katika Biblia.
Kitu cha kwanza nataka kumuuliza huyu. Wajua ya kwamba Yesu Kristo alimwaga damu yake hata kabla ya misingi ya hii dunia kuumbwa? Wajua hivyo wewe? Na unaweza nithibitishia kwenye Biblia? Mimi naweza kuthibitishia kwenye Biblia. Yesu Kristo alifa msalabani na akateswa kwa sababu ya kuokoa ulimwengu hata kabla hajafa pale msalabani. Unajua mahali imeandikwa kwenye Biblia?
Sasa ni swali au
Ni swali hilo ndio nimekuuliza, nijibu.
Yaani vile nimemwelewa huyu, hata kujua unaandiko Yesu kabla hajaja duniani kuzaliwa kwa Mariamu alishasulubiwa huko kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako. Sasa sijikasulubiwa na malaika au na Mungu mwenyewe, lakini
Ajibu. Usiongeze, wacha ajibu yeye mwenyewe.
aya, jibu swali.
sasa
Ila mimi ninavyojua Yesu alipotahiriwa alimwaga damu.
alimwaga damu hiyo tunajua.
Luka 20:3.
Luka 21:3.
Unajua siri ya utaua inasumbua.
Sasa subiri sasa.
Jibu swali sasa.
Subiri sasa.
Tuendelee, jibu.
Jibu swali.
Jibu.
Hilo swali ulilouliza wewe sitajibu ile unavyotaka wewe, kwa sababu hilo andiko Yesu alisulubiwa kabla, hilo andiko hamna.
Ya. Lip. Wacha haya, okay sawa.
Subiri sasa, subiri.
Haya.
Lakini ulichomekea sana pale, hata ukachukua Qur'ani ukawa na chora chora hapa atendo msalaba.
Nimeonyesha kabisa.
Sasa tunataka kukuonyesha kwamba huo msalaba mtu aliyouanzisha nani? Si Yesu. Qur'ani 7:17.
Qur'an 7. Na mimi kwanza
Lakini bado hujanijibu lile swali
Asubiri, ndio
niweze kuagiza
ambalo
tunakuja.
kidogo Bwana Haji nitafutie mbao mbili
mimi kuna zile swali ambalo nimekuuliza. Wacha kwanza kusoma hapa. Nimemwambia anionyeshe katika Biblia ya kwamba Yesu Kristo alifa ama alisulubiwa hata
katika Biblia.
Sasa hamna mahali ndani ya Biblia Yesu kafa.
kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Basi wacha mimi nikuonyeshe.
Ngoja, subiri.
Aha.
Si basi nikuonyeshe?
Ngoja kwanza.
Sasa nimeelewa.
Si nikuonyeshe
Ehe.
Nimeelewa. Ametaka andiko katika Biblia.
Naam.
Kama una andiko
Ehe.
kama una andiko
Yesu alisulubiwa kabla ya nini?
ya misingi ya dunia kuwekwa.
Ya ulimwengu kuwako. Sasa kwanza mimi kidogo kama mwenyekiti niweke sawa.
Kwa hiyo kufa, Naam.
Ya.
Nafikiri bwana askofu nikurekebishe kidogo.
Ya.
Unapomuuliza huyu kama ana ushahidi Yesu kasulubiwa kabla ya ulimwengu kwako, ina maana kidogo,
Kwa sababu yeye mwenyewe ndio amesema ya kwamba Yesu hakufa.
nisikilize.
Yeye mwenyewe amesema hivyo.
Kama amesema hakufa, unatarajia vipi akutolea andiko kafa wakati atakuwa anajigonga
Kafa.
Si Korani yenyewe imesema ya kwamba sio Yesu alisulubiwa.
mwenyewe?
Sasa mimi nilikuwa nataka kuonyesha kwenye
Sasa ongea kwenye kipaza sauti.
Ya. Mimi nimekuuliza vizuri kabla hujatoa hilo andiko ambalo natoa hapo. Una andiko lolote kutoka kwenye Biblia? Kwa sababu umeanza na Biblia. Na Biblia ndio kitabu changu. Na nilikwambia mimi nimefanya bibliology. Nilikwambia jana kabisa. Una andiko lolote kwenye Biblia ambalo naweza kukuonyesha, naweza kufahamisha ya kwamba Yesu alisulubiwa hata kabla ya misingi ya dunia kuwekwa? Ndio ujue hili jambo limetoka mbali, sio hapa unalichukulia juu juu, kichwa kichwa. Nionyeshe hilo andiko. Na mimi niko nalo, naweza kuonyesha.
Sasa utakuwa unaleta kichekesho mbele ya watazamaji. Kwanza hilo umerekebishwa na mwenyekiti, lakini bado unarudi pale pale. Mimi napinga. Wewe unataka mimi nikutolea andiko ambalo Yesu kafa. Na mimi ndio napinga. Sasa andiko, hoja yangu mimi Yesu hajafa.
Wakati wewe hoja yako Yesu hajasulubiwa.
Hajafa. Basi wacha mimi nikuonyeshe hilo andiko.
We, subiri kwanza nitoa andiko kwamba hajafa, unamsingizia 15 15 Wakorintho wa kwanza. Alafu tunamthibitishia na ingine kwanza noma zaidi, maana hapo hajapita.
Haya, twende basi.
Naam, hapa leo tutasoma kwa na tena naomba ya tatu kama hii.
Ehe.
Naomba ya tatu kama hii. Size kama hii inshallah. Leo kitaeleweka askofu.
Twende, twende, twende.
Kitabu ni cha
Amesema Wakorintho
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 15.
wa kwanza 15.
15 15. Naam, hapo.
Na lazima ujue kwa nini Paulo, mtume Paulo aliandika
Sio nilazimishe, ni kitabu kimeandikwa kimekauka.
Inasema hivi.
Unataka kufuta?
Asante sana, asante sana. Hapa tuko na ndugu yetu Ustadh Haji. Wengi wamemwona kwenye Dawah Mtaani, ustadhi ambaye anasomesha watoto wetu madrasa hapa. Ubarikiwe sana. Inasema hivi 15:15.
Naam.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Ambaye hakumfufua.
Ikiwa wafu, ngoja, ikiwa wafu hawafufuki,
Subiri, andiko lije.
Hawafufuliwi.
Hawafufuliwi, sio
hawafufuliwi, basi injili ambayo inahubiriwa ni ya uongo. Lakini kwa sababu haya, tuendelee.
subiri, subiri kwanza andiko liishe, mbona unakuwa
Andiko linaendelea.
Mimi ndo nimetoa andiko.
Haya, lelete.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Kristo naye
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu nyinyi wa Kristo ni bure,
Ni ya bure.
Aha. Sasa unaulizaje?
Endelea.
Mungalimo katika dhambi zenu.
Dhambi zenu.
Na hapo nao wao waliolala katika Kristo wamepotea.
Lala katika Kristo kama mchungaji wamepotea. Sasa unakuja kutufundisha hapa na sisi tupotee?
Sasa hiyo ndio swali hilo umeuliza ama nini?
Sio swali, mimi sijauliza swali bado, bado naendelea kukujibu. Ulikataa Qurani, ndio maana mbao zimeletwa. Mbao zimeletwa kwa ile hoja ulijenga wewe ati Adamu.
Haya, wewe leta mbao.
Qurani iliona hilo kitambo.
Sasa Korani na imeandikwa baada ya Biblia.
Asubiri. Haya ni maneno ya Mungu.
Aya, tusome Qur'ani sasa.
7:17.
7:17 Qur'ani.
Ndio tutengeneze msalaba. Ujue kazi yake, mwenye kazi hiyo nani?
7:17 inasema hivi. 7:17 Qur'ani Al-Araf. Haya, leo ima utakaushwa mate ama askofu utakauka.
Ah, mna kauka.
Kwanza ndo nakuja lile la kumumalizia kabisa kwa Biblia yake sasa.
Hii ndio imani yangu sasa. Kwani nakaukaje kwenye imani
Inasema hivi.
Naam.
yangu baba?
Inasema hivi.
Sikiliza.
Yeye pale mwanzo alitolea maandiko, shetani analaaniwa na Mwenyezi Mungu, na tukasikia kutakuwa na wadui na nini.
Tunakuja hapo.
Sasa tusikilize kulingana na Qur'ani.
Tunakuja hapo, shetani kazi yake.
Mimi naomba nianze hapa 14 baada ya Ibilisi kumpoteza mwanadamu. Ibilisi yani akasema, nipe muda nisife mpaka siku watakapofufuliwa viumbe. Akasema Mwenyezi Mungu, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo. Akasema, yani Ibilisi, kwa kuwa umenihukumia upotofu, yani upotevu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze.
Ndio. Njia imenyooka.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao.
Mbele hiyo tunaanza. Yaani wewe ukisoma mimi nasema mbele ni huku.
Sasa ondoa hizi. Ondoa hizi ndio tuonyeshe mbele vizuri.
Mbele ni huku.
Haya, na nyuma yao
Nyuma ni huku.
na kuumeni.
Kuumeni ni hapa. Hapa.
Leteni. Leteni kabisa. Niliwaambia njia ujumbe wa msalaba kwa wanaopotea ni upumbavu.
Ah, we ngoja wewe, subiri. Subiri uumie. Ah, we subia.
Endelea, niumie vipi sasa?
Ah, subiri. Wewe unacheza nini?
Kisha nitawafikia, narudia, kisha nitawafikia kwa mbele yao na kwa nyuma yao na kuumeni, yani kuliani kwao na kushotoni kwao.
Ni huku. Ni hapa. Ni hapa. Kulia hapa. Kushoto ni kwao ni hapa. Ile alama aliyotoa ndio hii.
Nani sasa alitoa
Ndo wewe ndo msalaba huu sasa.
Wengi katika wao,
msalaba mwenyewe ndio nilitoa
Sikiza, sikiza, sikiza Qur'ani wewe.
haya, wengi katika wao
Wao wenye kufuata hii alama kama hii iko hapa.
hutawakuta, hutawaona, ni wenye kushukuru.
Ndio hawa hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu, wanatengeneza vitu vyao. Sasa ndio tunajua kazi aliyofanya shetani. Kama Yesu kafa kweli kwa imani yenu, aliyemuua ni huyu 8:40 Yohana.
Haya, hey, kali sana.
Ndio msalaba, kazi ya shetani hiyo.
Kila askofu, hii ni mpya kwako, hii ni mpya kwako.
Amna sema hivi. Allah maliza.
Hii ndo
Lakini kuna maandiko aliyatoa. Sasa ndo nataka na wewe umuulize swali, maana kuna maandiko ametoa ya miimo, nataka ayarudie maandiko hayo, alafu tutengeneze kizingiti cha juu ya miimo, na ikiwezekana pia tutapaka damu.
na nakuja hapo hapo. Tutengeneze maana
Sasa
8:40.
swali lako sijui kama umejibiwa,
Bado hajanijibu mimi, hata sijaelewa vile amesema.
Huwezi kuelewa kwa sababu imani yako imekita katika kufa.
hujaelewa bado.
Sasa tunakuja muuaji nani? Kama huyo anaweza kupa wokovu, si hatuna haja naye huyo.
Haya, tunaenda katika kitabu cha Yohana
8:40, teremka chini.
8:40, tunaendelea pale chini. 40 nasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimwambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Naam.
Ninyi mnazitenda, samahani, nilisikia kwa Mungu.
Ibrahimu hakufanya hivyo.
Kwa nini?
Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu.
Huyo baba yao huyo mwenye hizo kazi ambao wanazifanya, huyo baba yao nani?
Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu.
Ndio.
Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi,
Ndio. Kumbe wauaji wote wanatafuta kumuua Yesu hawampendi. Hilo ni la kwanza.
kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Naam. Endelea.
Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo?
Bishopu, haya huwezi kufahamu wewe kwa sababu wewe
Ni
Mimi nikose kufahamu mambo ambayo nimeamini baba.
huwezi.
kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu.
Kwa nini hausikii neno la Yesu?
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndiyo. Kwa nini?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Tangu mwanzo katika kweli. Kwa hiyo kama Yesu kwa madai yenu aliuawa na Ibilisi, Ibilisi anaweza kupa ufalme wa Mungu?
Hebu rudia tena.
Ndio narudia hivyo tena, narudia si kwa uoga.
Haya, nafikiri itakuwa wewe utamuuliza swali.
Kwenye
Kwa hivyo ili swali weka kiporo.
nimeweka hiyo, nimeweka kiporo
Ila hasa kama mwenyekiti na wewe nataka nikupe kazi. Andiko, tupe ile andiko la kizingiti.
Kizingiti vipi?
ile ulitoa kutoka
Kutoka 12, kutoka
Kabla sijaleta hilo andiko la kizingiti, ngoja kwanza.
toa hilo andiko nikufundishe.
Kabla kwanza andiko nishakupatia. Kuna lile andiko nilikuwa nakupatia hapa la kuthibitisha ya kwamba Yesu Kristo alisulubiwa msalabani.
damu
Hebu nifungulie kwenye kitabu cha Mathayo.
Sasa hapa tunafundisha watu kwa mifano.
ngapi?
Huyu ameshatoa andiko la kwake katika Qur'ani 7:17, na wewe ukatoa andiko eti msalaba umeanza, yani wokovu wa msalaba umeanza zamani huko. Tunataka hilo andiko sasa uweze kulitoa, nikusomee tena, tufanye kwa vitendo.
Ulifanya kwa mfano.
Hiyo ndio nataka. Nimekuonyesha vizuri, nimekuambia na kwenye kitabu cha Kutoka 12:22, soma tena hapo.
12:22.
Ya wakati wana wa Israeli walikuwa wanakombolewa kutoka nchi ya Misri, ilibidi damu imwagike na msalaba ukatengenezwa kwa njia ambayo watu wangejua.
Ngoja, sasa unaeleza sana.
Ndio wanataka kuonyesha sasa.
Unaeleza sana.
Ya.
Unatoa maelezo marefu ambayo hamna.
Mimi nakwambia utoe hilo andiko ili tuweze kulikagua.
Ya.
Yani inasema hivi, Mzee Yusufu, utajenga hapa sasa, maana tuko kwenye mjengo.
Naam. Ndio, nataka kujenga. Miimo ndio hii.
Lazima usimamishe mlango vile unatakiwa.
Hivi.
Ya.
Sasa subiri maandiko kwanza yasomwe, alafu tutaona.
Ya.
Nanyi toeni tawi la hisopu mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kupiga.
Ile damu ya kondoo ambayo ilikuwa ni mfano wa Yesu. Ujue hivyo.
Haya, hakuna jina Yesu.
Ujue hivyo, sijui kama umeelewa hivyo. Na hakuna vile unaweza ambia Wakristo kitu kingine isipokuwa hicho.
Hata sisi hatuna shida na hilo.
Ya, tuendelee.
Tunajua kondoo alikuwa anachinjwa, hilo hatuna shida.
Haya. Ya.
Na sio kondoo pekee, hata mbuzi wamechinjwa.
Na kitu ambacho hakiko hapo ukiongeza
Kondoo ndio alitumiwa sana kama kwa sababu Yesu Kristo ni mfano wa kondoo, sio mbuzi.
Ngoja kwanza.
Yesu, Mungu ni mfano wa kondoo.
Si ndio hiyo nimekuambia.
Unajua kondoo alivyokuwa mjinga wewe.
Unataka kumfananisha Yesu na
Haya, inasema hivi, acha nisome andiko.
Soma haya. Yohana Mbatizaji asema mtazameni kondoo achukuaye dhambi za ulimwengu.
tunakuja mpaka ile yako.
Haya.
Tuendelee.
Subiri.
Naomba nisome andiko na usiongeze kitu hakijaandikwa.
Haya. Haya.
Asante. Nanyi toeni tawi la hisopu mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu
Iliyo bakulini, kupiga kizingiti cha jurinto
na miimo miwili ya mlango.
na miimo miwili ya mlango,
Tunataka
Ngoja, ngoja
tengeneza.
kuona hapa
mchungaji.
Ya.
Wacha.
miimo miwili ya mlango inakaaje?
Ndio hii.
Ya, na ule mwingine kizingiti.
Ndio huu. Ngoja.
Cha juu.
Ngoja wewe. Hii.
Acha nikushikia hapa.
Ya.
Nishikia hapa.
Miimo miwili.
Kizingiti cha juu ni hii. Hizi ni miimo.
Aha. Ya.
Fremu.
Ya.
Fremu inakaaga hivi.
Ndio hiyo.
Kwa hivyo shikilia vizuri.
Waliambiwa apige wapi na wapi na damu.
Kwa hivyo hapa
Kuna wameweka hapa.
Ngoja kwanza, tazama vizuri,
tunaambiwa,
Subiri wewe.
walipiga hapa na damu, wakapiga hapa na damu.
hajasema hapo, imesema hivi. Kwa nini usiseme hivi?
Basi hata kama ni yote hamna shida, ni damu tu ilimwagwa hapa, ni damu ilimwagwa
Sasa hii ni msalaba.
Sasa kwa hivyo
hapa.
Ngoja wewe mchungaji.
sasa hapa kuna miimo miwili, ndio sawa.
Ndio. Ndio hizi frame nguzo.
Sasa hata kama sijui kama cameraman unaona vizuri hapa
Anaona vizuri.
Unaona vizuri
Unapaona vizuri.
Ya.
Sasa kama sio corruption, tunataka huu msalaba uchore hapa.
Haya.
Hapa chora.
Haya.
Tazama, damu ilipigwa hapa.
Nikitaja
Haya. Ya.
unagusa pale unapotaka wewe, ili imani yako itulie.
Ni kweli kabisa kabisa. Ya.
Itulie.
Mshikie vizuri tu.
Namshikia vizuri hapo.
Na pahali hakukutajwa asifanye nini?
Asiweke.
Usiharibu sheke, shikilia tu wewe. Wewe ni kazi yako ni kushikilia.
Shikilia tu. Ya.
Asante.
Maana ukitoka hapo unaenda kazi nyingine huko ya kushikilia milango. Inasema hivi. 22 tumeenda. Inasema hivi. Na kukipiga kizingiti cha juu.
Kizingiti cha juu ndio chini damu hapa.
Haya, tumesema hapo kwa mfano umepiga
Haya. Aha. Ya. Aha.
Hapo.
Na miimo miwili ya mlango.
Na miimo miwili hapa na hapa.
Asante.
Hebu chola hivi.
Wewe.
Useme hivi hapana.
Subiri,
Usichore.
Mimi mwenyewe lazima nifanye
subiri, subiri. Subiri, subiri.
Subiri.
vile ipo.
Sio vile ipo.
Sasa ndo nataka achore, lakini pahali hakukutajwa asichore.
Ya. Ya.
Asichore.
Sasa hapa kuna
Hapa katikati kuna mlango wa kujachora.
Ya.
kizingiti cha juu na miimo
Ndio hichi.
Ya.
miwili huku.
Aha.
Miimo, msalaba unakaaje hapo?
Miwili. Msalaba ndio huu hapa.
Huku subiri, hapa chini, hapa ni
Ndio goja, si
Usichore huku.
wapi?
unajua lazima tuteremshe kwa sababu ni damu.
Hauwezi
Si damu inapigwa hapa, damu inapigwa hapa, damu inapigwa hapa.
Asante.
Ukichora hapa itajileta msalaba wenyewe.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Eh? Eh?
Askofu, askofu.
Ya.
Kwa mkweli.
Mimi ni mkweli.
Kuwa mkweli. Subiri kidogo.
Eh?
Askofu.
Eh?
Hapa wewe ndo umeamua kusema hapa, wala si hapa.
Kabisa.
Wala si hapa.
Kabisa. Na unajua nimeweka hapa kwa sababu hii ndio miimo.
Wewe ndio unaweka.
Hii ndio miimo miwili na hapa juu.
Kisawa. Asante.
Sasa we chora hivi, chora hivi.
Ukiambiwa upake rangi kwenye miimo,
Ya.
Unapaka wapi?
unapaka wapi?
Unajua sio kupaka, alikuwa anapaka, aliambiwa apige hapa na apige hapa na damu na apige hapa.
Haikusema katikati.
Sasa ukichora vizuri hapa inajileta msalaba, ndio hiyo.
Haikusema katikati.
Eh? Ndio hiyo inajileta msalaba.
Na ikiwekwa kando.
Haikusema katikati.
Eh?
Sasa nikufundishe.
Unajua nyinyi
Wacha nikuonyeshe anachokataa, anachotaka kukuletea ufisadi wake huyu
Huu ni ufisadi.
hapana, hamna ufisadi.
wa maandiko.
Yaani
Unajua Biblia inasema kuna ufisadi fulani unaendelea.
Hakuna ufisadi wa maandiko. Hamna ufisadi wa maandiko.
Rudisha miimo.
Nirudishe.
Rudisha miimo.
Nimerudisha.
Hapa mpaka kieleweke.
Mpaka
Miimo. Miimo miwili hivi.
Ndio.
Askofu mwenyewe akasema ni hapa na hapa. Kwa hivyo ukiweka kalamu namna hii ni hapa na hapa.
Ndio. Na hapa.
Alafu kuna hapa. Sasa anachora anataka, kwa hivyo kama ni mchoro anatakiwa ukae vipi?
Ndio hiyo msalaba.
Msalaba unatakiwa kae vipi?
Msalaba unakaa hivi.
Unaweza teremsha mpaka hapa ukitaka we mwenyewe.
Oh, akitaka yeye.
Mimi mwenyewe nikitaka, mimi mwenyewe lazima nipeleke hivyo ndio msalaba uonekane, na ndio huo msalaba.
Kumbe si amri ya Mungu.
Eh?
Tumekuelewa.
Ndio huo msalaba.
Tushakuelewa.
Tushaeleweka.
Msalaba uko hapo baba.
Ushaelewa. Kumbe si amri ya Mungu
Tushaeleweka.
Nyinyi wasiwadanganye hawa, msalaba unaokoa na msalaba unakomboa.
ulitaka wewe.
Na njia ya msalaba kwa wale ambao wanapotea ni upumbavu, lakini kwa sisi ambao tumeokoka,
Wayunani.
Wayunani na Wayahudi.
Walitajwa Wayunani na Wayahudi, sio Waislamu wala Wakikuyu.
wale ambao wameokoka
Sasa swali ni upande wako.
Naam.
Unaelekeza swali kwa askofu.
bado hajajibu swali langu.
Hana andiko la kusema Yesu alisulubiwa kabla,
Kafa hiyo
Nikupatie andiko.
kwamba Yesu kafa.
Nikupatie mimi andiko.
mimi sihitaji kwa sababu mimi ndio nilikuwa napinga.
Unahitaji kwa sababu ndio ujue.
Aya, sasa wacha tusaidie.
Haya.
Ya.
Haya, toa hilo andiko.
Tunataka hilo andiko linalosema Yesu alisulubiwa kabla ya ulimwengu wako.
Yesu Mungu kuwepo. Yesu.
Bas fungua kwenye kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8. Ya.
Inasema hivi 13 mstari wa 8, kitabu ni cha The Book of Revelation 13:8, ikitaja Yesu kasulubiwa
Ya.
Basi.
basi na watu wote wakaao juu
Watu wote wakao juu hata nyinyi juu ya nchi watamsujudu Yesu Kristo.
ya nchi watamsujudu. Haijasema Yesu Kristo.
Sasa lazima uelewe kweli.
Mchungaji,
Sikiza hapa.
Naomba nisome andiko.
Kweli kitabu hapana, kweli kitabu hiki kinaongea kuhusu nani?
usiongeze. Ngoja andiko liishe kwanza.
Kama halijataja mtu andiko usiongeze.
Usiongeze.
Wacha andiko lilitaje lenyewe.
Anza hapo juu kidogo.
Juu kidogo ni wapi?
Anza hapo 10 na nini?
Wapi?
Kumi na ngapi?
Wapi?
Tayari niko 8.
Haya. Anza hapo 9 tusikie.
Tayari niko 8. 9 ni chini ama 6.
Chini.
Anza 6.
Nianze 6. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni.
Ya.
Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, na huyo ni Yesu kwetu. Kwetu ni Yesu.
Sawa.
Kwetu ni Yesu hapo kwa mwana kondoo.
Haya, sawa. Vile kwenu ni asa, ngoja sikiliza sasa.
Tuendelee.
Kizaazaa. Aliyechinjwa.
Aliyesulubiwa.
Aliyechinjwa.
Basi hata kama aliyechinjwa, si alimwaga damu yake.
Mchungaji,
Alishaimwaga damu yake.
Unajua lazima uelewe Kiswahili.
Aliye
Lazima uelewe Kiswahili.
Kiswahili tunaelewa.
Aliyeuawa.
Sasa
Wewe subiri, mchungaji ni bishop, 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 bishop.
Aliyeuawa. Hii ni tafsiri aliyeuawa. Hapana, siwezi kubali. Siwezi kubali hili. Aliyeuawa, aliyechinjwa, aliyeuawa. Maliza kwanza. Maliza kwanza hapa tumalize.
Askofu, mimi nitakutetea kwa Yusufu. Yaani huyu akikudhulumu mimi nitakutetea.
Hapana, nyinyi sasa unajua mko wawili, mimi niko peke yangu.
Wewe ni mwenyekiti.
Mimi sasa
Lakini mbona unauliza maswali?
mimi naweka wazi tu, hata huyu nilimuuliza.
We aliyechinjwa, malizia hapo.
Na wakati sikiliza, huyu wakati ulimuuliza swali akupe andiko, akataka kubabaika, nikamwambia wewe umeombwa andiko. Kwa hivyo alitakiwa tupe, kama hana aseme ha.
Nikaambia hii mimi nitatoaje andiko la kusema Yesu kafa na kali mimi ndo napinga.
Sababu nakutetea wewe.
Haya basi soma hapa tusikie.
Sasa mimi nataka usibadilishe lugha ya Kiswahili, imeandikwa vizuri hapa. Aliyechinjwa,
Aliyechinjwa mwanakondoo na ni Yesu Kristo.
sio kusulubiwa.
Tuendelee, tuendelee.
Asante. Aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Tangu kuwekwa misingi ya dunia, si ndio nimekuambia? Kwa hivyo sasa unaongea tu alisulubiwa ama useme kuchinjwa ama alikufa kwa sababu ya ulimwengu kabla ya misingi ya dunia kuwekwa.
Alifanyaje?
Ni huyo Yesu Kristo. Tunaongea mambo ya Yesu hapa. Na wewe ndio umeleta hiyo hoja na nimekujibu vizuri. Huyu ni Yesu anaongea mambo yake hapa. Hakuna mtu hapa, sio Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaongea. Ili hii kitabu chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kinaongea kumhusu Yesu. Kinaongea kuhusu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hata ingawa hilo ni jambo linawasumbua. Ni jambo linawasumbua ambalo muelewi. Sasa mimi mwenyewe ndio naweza waonyesha kabisa hapa inaongea kuhusu Yesu aliyesulubiwa ama aliyekufa ama aliyechinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa.
Mchungaji.
Askofu kidogo
Wewe usifanye chochote, wacha tuongee na huyu.
kidogo. Mimi lazima niingilie katikati hapa, lazima.
Wacha niachie huyu mzee.
Kazi ya mwenyekiti ni kusawazisha.
Yeah. Niachie ustadhi.
Nitakuachia. Wewe una swali ama huna swali?
Mimi nina swali.
Yeah. Aha.
Kwa hii andiko aliyotoa yeye mchungaji, bishop, umesema nani alichinjwa?
Yeah. Yeah. Ni Yesu Kristo.
Hapa imeandikwa Yesu.
Inapoongea mwanakondoo kweli inaongea kuhusu nani?
Naomba unipe kuchinjwa ni kufanyaje?
Wewe unajua kondoo, sisi kwenye Biblia tukisikia mwanakondoo tunajua ni Yesu.
Mimi
Inaongea kumhusu Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hiyo ndio tunajua hivyo. Wakristo wote hata wale wananisikiza sasa hivi wananiona hapa, wanajua tunapoongea kuhusu kondoo, mwana kondoo, tunaongea kuhusu Yesu. Kwa sababu Biblia inasema mwana kondoo achukuae dhambi za ulimwengu, si ni Yesu? Kwa nani mwingine?
sasa mimi na swali sasa 12:38 najenga hoja.
Yeah. Nimekujibu ama sijakujibu?
Subiri, hujanijibu kwa sababu sasa kama alichinjwa yule alikuwa anaongea msalabani unadai alisulubiwa ni nani?
Sijakujibu vipi? Ni Yesu, kwa nani mwingine?
Sasa atachinjwaje tena alafu tena amke aongee?
Ataongee.
Wewe uone unatudanganya.
Na wadanganya vipi sasa?
Unatudanganya kwa sababu tayari alichinjwa.
Hii ni imani yangu vile naamini. Na huwezi nitoa kwenye imani ya kwamba Yesu Kristo alisulubiwa na akaimwaga damu yake msalabani ili tuokoke.
Si atakuja.
Na nimekuonyesha aliimwaga hata kabla misingi ya dunia haijawekwa.
Swali. Sasa
Swali.
Yeah.
kidogo kidogo mimi nataka nielewe, niweke kitu kidogo. Naona mmechemshana sana. Kwa sababu labda hamasa ama sijui ni jazba inapanda sana.
Aha.
Kwa kuwa askofu wewe neno likisomwa vile lilivyosomwa, wewe unaweka neno la kwako. Kwa mfano hapo katika mwana kondoo haikutaja jina Yesu. Tumeweza kuachia tu hilo, tuseme mnaamini kwamba Yesu ni kondoo, ni sawa. Neno kuchinjwa maana yake linamaanisha nini? Kuchinjwa.
Unajua unaweza sema alichinjwa, alisulubiwa, alifa.
Nani alisema?
Unaweza tumia neno lolote. Kwa sababu hizi ni tafsiri, lazima ujue ni tafsiri.
Nani amesema?
Ujue kuna vile wametafsiri na Kiswahili, lakini hapa inamaanisha alichinjwa, aliuawa, akaimwaga damu yake msalabani.
Haya. Sawa. Sawa. Kwa mfano bwana askofu, hii Qur'ani kuna lugha mbili hapa.
Yeah. Mm-hmm.
Kuna lugha ya Kiswahili
Na kuna lugha ya Kiarabu.
na kuna lugha ya Kiarabu.
Yeah.
Kiswahili ni tafsiri ama ni maelezo ya
Ili mtu aweze kuelewa haraka, kwa sababu watu wengine hawawezi elewa Kiarabu.
mtu ambaye mwingine asiyejua Kiarabu.
Yeah, ndio hiyo.
Lakini kutoa Kiarabu kwenda Kiswahili, kuna maneno mengine ndani ya Kiarabu lazima uyajue maana yake kwa Kiarabu, kwa sababu ukipeleka kwa Kiswahili ile maana halisi inakosa uzito halisi ama ladha inaondoka.
Ladha yake inaisha.
Sasa ili wewe utuambie unaweza ukatumia neno lolote, ulitoa wapi hilo kwamba unaweza kutumia neno lolote? Maana mimi naweza nikatumia la kwangu, huyu la kwake, na wewe la kwako, mwisho hatuelewani.
Wewe tumie la kwako.
Nani alikupa idhini ya kutumia neno lolote?
Aya, wewe fanya hivi, hebu fungua kwenye kitabu cha hapa tu kwenye Ufunuo. Ndio nijibu hilo andiko na andiko lingine.
Jibu hiyo kwanza, neno lolote ulitoa wapi?
Wewe enda kwenye nini? Enda kwenye kitabu ambacho nimekuambia.
Haya.
Kwa sababu Biblia inaposema ya kwamba mwanakondoo, kutoka siku ya leo nakufundisha. Ukisikia Mkristo yote anakuambia mwanakondoo, ujue huyo ni Yesu Kristo.
Ama simba wa Yuda.
Wanaposema ama simba wa Yuda, hapana, inasema simba wa Yuda, haijasema simba wa msituni, wa msitu yoyote.
Nasema simba, kwa hiyo simba wote msituni ni Yesu.
Hebu nisikize hapa na usikize vizuri, kwa sababu hili jambo litakusumbua.
Mie inisumbui.
Na hapa inakusumbua, ndio umeuliza, ndio nasumbuliwa na kifo cha Yesu.
Jibu swali mchungaji, ujibu swali kwa sababu ujibu swali umeulizwa hivi.
Si ndio hiyo najibu?
Hapa ile andiko hakuna Yesu. Unaunganisha kondoo, ngoja kwanza, hebu subiri, hebu subiri.
Mwanakondoo ni nani?
Unaunganisha kondoo na nani na Yesu. Kwa hiyo Waisraeli wote nataka kuambia ni makondoo.
Hamna kitu kama, sijasema hivyo. Wewe unaniweka maneno kwenye koo langu. Mimi sijasema hivyo.
Na wewe unaweka Biblia maneno yako.
Mimi sijasema hivyo. Mimi nimesema mwanakondoo kwenye Biblia ni Yesu Kristo. Hivyo ndio tunajua sisi Wakristo, na hiyo ndio imani yetu. Na huwezi tutoa hapo. Nakwambia kabisa huwezi tutoa hapo. Hata ukuje na mbinu gani, hata upitie ukona zote, huwezi. Sisi tunajua mwanakondoo ni Yesu Kristo.
Sasa wewe ngoja kwanza hapa. Ulitutoa huko kasema damu iliyochinjwa huko ya kondoo wa huko Misri ni Yesu.
Ya? Ya? Ya?
Ufunuo mwana kondoo, ngoja kwanza.
Nilikuambia ni mfano wa Yesu.
We ngoja kwanza.
Mimi sikwambia ni Yesu. Mimi sikwambia ni Yesu.
Ngoja kwanza.
Usiniweke maneno kwenye mdomo wangu.
Hebu subiri wewe, subiri.
Nisubiri vipi na naona unaongea uongo? Au unataka kunisumbua?
Uongo upi? Wewe ndio unatudanganya Waislamu.
Mimi sikudanganyi, kudanganya vipi?
Wewe ndio unatudanganya. Hebu subiri kwanza.
Hamna, mimi sijakudanganya.
Ulianza kutoka ukajenga mlango.
Aya. Tutulie. Subiri, subiri she.
Naam.
Nimekuonyesha damu ilianzia wapi?
Subiri kidogo. Subiri kidogo, subiri kidogo. Sasa hapa naona mnachemshana bure. Lakini vizuri ili tupate ukweli wa mambo.
Ya?
Narudia tena, nini maana ya kuchinjwa?
Unajua kitu kinapochinjwa lazima kife.
Asante.
Unaona? Kwa hivyo tunapoongea kuhusu kuchinjwa, tunaongea kuhusu kifo. Ya kwamba Yesu Kristo alifa hata kabla misingi ya dunia haijawekwa.
Hebu tueleze alifia wapi? Na nani alimuua?
Mimi nasema bila. Hebu tuende kwenye kitabu cha Yohana 1:1. Tuende kwenye kitabu cha Yohana 1:1.
Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno.
Ngoja. Pale mwanzo. Na neno lilikuwa na nani?
Sasa nikusomee. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno.
Ya.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Basi alikuwa na Mungu. Sasa Mungu ndiye alifanya hiyo kazi. Sasa unaweza muuliza Mungu akwambie.
Mungu asubiri.
Si umeniambia nani aliyefanya hayo? Sasa muulize Mungu ndiye akwambia, kwa sababu pale mwanzo kulikuwa neno na neno lilikuwa na Mungu. Muulize Mungu sasa mwenyewe. Muulize Mungu.
Usiruke.
Usiruke mchungaji hapa.
Usiruke. Yaani andiko hapo mwanzo kulikuwa kwa neno.
Ya, na neno alikuwa na nani?
Neno ni nani?
Si ni Yesu?
Asante.
Ya.
Naye neno alikuwa kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Mungu yupi?
Si ni Mungu Baba?
Kwa hivyo kuna Yesu.
Wewe itakusumbua miaka mingi sana.
Si, hakuna siri hapo.
Wacha nikuonyeshe.
Hakuna siri hapo.
Wacha nisome andiko liko mahali hapa ndio uelewe.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wacha nikuonyeshe andiko liko hapa.
Unahojiwa katika Yohana 1:1.
Mimi nakuhoji kwa
Si ndio hiyo, na mimi nataka kumjibu na andiko lingine, kwa sababu siri ya utaua, ngoja,
Asubiri
hakuna siri.
siri ya utaua inasumbua.
mchungaji.
Ukisoma kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:16, Biblia inasema siri ya utaua ni kuu.
Ukisoma katika 29:29 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati inasema mambo ya sirini ni ya Mwenyezi Mungu, na yale aliyoweka wazi ni yetu sisi
Mungu peke yake, we una siri.
Na si ndio sisi ametupatia hiyo wazi, tumeiona na watoto wetu kuhusu kifo cha Yesu na damu aliyomwaga msalaba na wokovu wake.
na watu. Sasa kifo cha Yesu ni siri.
Hiyo ni siri ya Mungu. Si hiyo ni siri ya Mungu?
Kifo cha Yesu ni siri.
Ndio naona inakusumbua kwa sababu ni siri.
Nisaidie hivi. Maandiko sisi tunaweza kusoma katika Kumbukumbu 29, nafikiri 29 29:29 nasema hivi, kitabu cha Kumbukumbu, mambo ya siri ni ya Bwana, ni ya Bwana.
29 29 29. Ya. Mambo ya siri ni ya Mungu. Si ndio huyo Mungu? Ni si unaona hii Bwana ni ile ya capital letters.
Sikiliza, sikiliza, nisikilize, sikiza andiko, tusome andiko kama lilivyoandikwa.
Ni nini tena wewe? Ndio hiyo
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu
ni ya Bwana Mungu,
Tulia
wetu.
Mungu wetu.
kwanza.
Asante.
Tuendelee.
Kwa hivyo mambo ya siri ni ya nani?
Ni ya Bwana Mungu wetu.
Anayajua nani?
Ni Mungu peke yake.
Na wewe unataka unatuambia nini kama siri ni ya Mungu?
Kama siri ni ya Mungu,
Wewe unaeleza kifo cha Yesu ni siri.
Mungu si ndio? Si ndio nani nakusumbua?
Hayo ni ya Mungu basi kama sikiza.
Lazima utafute hiyo siri. Si,
Hiyo sio siri.
Sasa kwa hivyo huyu anatudanganya.
kwani siri ni nini?
Mimi nilimjua kitambo,
Siri ni nini?
Sasa sikiliza.
mchungaji ngoja.
Siri ni nini? Nipatie siri.
Subiri, subiri.
Alijua
Siri ni jambo ambalo limefichikana, asilolijua mtu isipokuwa mwenye
Nipatie ufunuo wa siri ni nini?
Mungu peke yake.
ufahamu.
Si ndio hiyo sasa ndio nani inawasumbua?
Sasa subiri.
Sasa ni hivi, wewe huyu kaingilia mambo ya Mungu, Anaenda kwa siri ya Mungu kueleza siri ambayo Mungu pekee yake ndiye anaijua.
Ya Mungu ndiye anajua, ambaye Mungu hajasema.
Kwa hivyo yeye anatueleza kitu ambacho hajui. Sasa lakini andiko
Sasa mimi nimeshajua siri, si ndio naona inisumbui?
Utajuaje na ni ya Mungu?
Si nimejua mambo ya damu, nimejua mambo ya msalaba, ndio inawasumbua, sio mimi.
Andiko.
Bwana, nitakupa maiki. Andiko linazidi kusema lakini
Lakini
shika. Lakini mambo yaliyofunuliwa.
mambo yaliyofunuliwa ndio hiyo mambo ya kifo cha Yesu.
Unaongea sana.
Ya. We nyamaza.
Okay.
Hujaambiwa ya Yesu hapa.
Mwache atajifunga.
Ya. Mimi siwezi jifunga.
Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye
Ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye, na ndio tumeyafanya, tumeamini damu aliyomwaga msalabani.
maneno yote. Sikiza,
Nini nyingine baba?
unaongea sana.
Mbona nisiongee?
Tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Ya.
Kwa hivyo andiko hapa linasema hivi, mchungaji, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Hii ni sheria.
Ya.
Hayo anayajua nani?
Mungu Ya.
Peke yake. Lakini ikaja, lakini mambo yaliyofunuliwa.
Ya.
Swali linakuja, kifo cha Yesu kimefunuliwa?
Ya, wacha nikuonyeshe.
Kimefunuliwa au ni siri?
Wacha, si ndio? Kimefunuliwa, ni siri na imefunuliwa. Si ndio hiyo?
Sasa
Ni siri. Hebu fungua Timotheo, wewe fungua Timotheo kwanza. Hebu fungua Timotheo. Ngoja kwanza, fungua hapo Timotheo.
haya, twende Timotheo
Ngapi?
Fungua Timotheo wa kwanza 3:16.
3:14 3:16.
Yeah.
Asanti.
Yeah.
Hata tukienda hapo bado itakumaliza hiyo.
Haitanimaliza. Mimi nimetulia kwa sababu hii kitu naielewa. Damu naielewa, imenisafisha, nimetulia ndani yake.
Haya, Timotheo wa kwanza 3:16 inasema hivi, na bila shaka siri ya utauwa ni kuu.
16. Aha. Aha. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Tuendelee. Siri ya utauwa ni kuu. Siri ya utauwa ni kuu. Tuendelee. Tuendelee hapo, soma.
Haya.
Ha?
Mungu alidhihirishwa katika mwili,
Mungu alidhihirishwa katika mwili, ndio huyo Yesu Kristo. Tuendelee.
akajulikana kuwa na haki katika roho,
Na akajulikana kuwa na haki katika roho. Tuendelee.
akaonekana na malaika,
Akaonekana na malaika,
akahubiriwa katika mataifa.
akahubiriwa katika mataifa. Hata nyinyi bado nawahubiria sasa hapa. Hata huyu ambaye anachukua nini, kila mtu ananisikiza hapa namhubiria. Tuendelee.
Tumalize andiko kwanza.
Tuendelee ya.
Akaaminiwa katika ulimwengu,
Akaaminiwa katika ulimwengu, mimi nikiwa mmoja wa wale ambao wanamwamini.
akachukuliwa juu katika utukufu.
Akachukuliwa juu katika utukufu. Si ndio hiyo siri?
Sasa kidogo, Bwana Askofu, unajua kitu kishafichuliwa sio siri tena.
Ya. Ya. Ni kweli? Lakini kama haijafichuliwa ni siri.
Swali langu bado ni siri.
Na ndio unaona inawasumbua.
Swali likaja.
Ya.
Kifo cha Yesu ni siri au kishafunuliwa?
Kimeshafunuliwa, ilikuwa siri na imefunuliwa.
Kwa hivyo sio siri tena.
Sio siri tena.
Kwa hivyo hutaki kuongea mambo ya siri tena kuhusiana na kifo wakati sio siri.
Wakati sio siri.
Ati siwezi fanya nini?
Huwezi kuongea mambo ya siri na wakati sio siri.
Lakini si imeandikwa hapa siri ya utauwa. Yaani wanasema ili jambo la utauwa.
Hebu subiri kidogo. Kwa mfano, nakupa mfano. Hii simu ni yako.
Kabisa.
Nikaichukua nikaificha hapa.
Ya.
We hukujua. Ila nani?
Ila ule alijua.
Ila Yusufu. Tukakaa, kila nikikuuliza simu iko wapi, nakwambia siri ya utaua. Simu iko wapi? Siri. Wewe si hujui sasa hiyo ni siri. Simu iko wapi kwako ni si? Ni nini?
Juu mahali iko.
Ni nini?
Sio
Askofu.
Endelea na kusikiza.
Simu imefichwa kwa sababu we hujui ilipo, kwako ni nini?
Ni siri.
Lakini kwa huyu sio nini?
Sio siri.
Kwa sababu anajua.
Anajua.
Akisha kwambia hapana askofu, usipate shida, simu imefichwa mfukoni ndio hii, itakuwa bado siri kwako?
Ndio hii.
Haitakuwa siri tena.
Asante. Kifo cha Yesu kwako na Wakristo wenzako ni siri au kimefunuliwa?
Au ni
Kimeshafunuliwa sasa. Ilikuwa siri mbeleni.
Asante sana. Hili andiko sasa, hili andiko sawa.
Kwenye Agano la Kale ilikuwa siri, lakini kwa Agano Jipya imefunuliwa.
Asante. Kwa hivyo hapa kwa Timotheo 3:16 hatuongei mambo ya kifo kwa sababu hii siri ishawekwa wazi.
Imesha kwa wale ambao wameamini,
wazi.
Funika andiko.
sio kwa wale ambao hawajaamini.
Nilikuwa na swali langu.
Funika andiko. Sasa swali, huyu ako na swali ambalo unajua bado mko pale kwenye andiko la kusulubiwa.
Swali lipi sasa? Haya.
Tuko hapo.
Sasa uliza swali lililokwenda shule ili na askofu naye atupe faida.
Swali langu liko katika Mathayo 12:38 40.
Ya. Ya.
Nisomewe ndio nijenge hoja.
12.
Sema tu kama unajua kunukuu, kama unaweza nukuu.
Aha, inasema hivi.
Ya nukuu.
Inasema hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo walikuja kwa Yesu wakataka kuona ishara kwake.
Farisayo,
Yesu akawaambia, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara kwangu, lakini akitafuta ishara ile ishara ya nabii Yona. Kama vile Yona alivyokaa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokaa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
hivyo ndivyo swali linakuja hivi.
Ya.
Kwa hiyo hoja, unaamini wewe Yona alipomezwa tumbo la nyangumi alikufa?
Ya. La hakufa.
Hakufa.
La hasha.
Yesu anasema ishara yake itakuwa kama Yona ambaye hakufa.
Ya. Hakufa.
Na Yesu naye
Haya, nisikize sasa si ninakwambia, si umeniambia nikujibu. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, Biblia inasema vizuri, 19 inasema vizuri ya kwamba
Ngapi?
Andiko gani nikusomee?
Yesu alipokuwa pale msalabani, ya Yesu alipokuwa pale msalabani,
Naomba nikusomee.
Ngapi?
Andiko gani?
wacha nitafute mimi mwenyewe.
Sema tu nitakusaidia.
Ngapi?
Wewe sema tu.
19 ngapi?
Hebu anza 31. 31.
Yohana 19. Ona.
19:31. Anza hapo. Anza hapo.
19.
Ya.
Acha tuende hapo.
Ya.
19:31 inasema hivi: basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa.
Ya. Ni 10 na?
Umesema 31.
19:31.
Hebu enda 30 tuone 30.
30 inasema hivi: Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha.
Aha. Aha. Aha.
Akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Aha.
Yaani sijui kusilimu, akaisalimu.
Akaisalimu, useme mambo ya kusilimu.
Yaani kapeana.
Si ndo maana yake tu.
Hapana, usiongeze mambo ambayo sio ya kweli.
Ndo maana yake. Yaani
Yaani akapeana.
Useme mambo, tusilete mzaha hapa, sasa tusimame.
wewe uliposema kuchinjwa na kuuawa, ulisema unaweza
Eh?
Hapa
Lakini hapa hajasema
ukapingana.
ameisalimisha eh?
akasilimu.
Akaisalimu.
Akaisalimu lakini sio kusilimu.
Ndo hiyo.
Useme hivyo.
Ndo hiyo hiyo.
Wewe sema hivyo. Endelea kusoma bado, endelea kusoma hapo, endelea kusoma.
Ni hiyo hiyo.
Endelea bado kusoma, sijamaliza.
Haya, endelea.
Sawa.
Endelea kusoma.
Oh, umeisalimu roho yako?
Na mimi si ndio kwa Mungu?
Haya, endelea.
Ndo kusilimu. Inasema hivi.
Aha.
Akaisalimu roho yake.
Aha.
Basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe.
Ya.
Basi askari wakaenda wakamvunja miguu yule wa kwanza na wa pili
Mhm.
aliyesulubiwa pamoja naye.
Ya.
Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Mhm. Mhm. Ya.
Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Mhm. Tuendelee, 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 endelea tu ndakwambia.
Mpaka wapi? 35.
Endelea.
Naye aliona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mpate kusadiki.
Mhm. Haya, endelea.
36.
Mhm.
Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa.
Mhm. Endelea bado jamaa, mmemaliza mpaka mwisho.
Wapi unataka mchungaji?
Okay, kuna mahali Biblia inasema ya kwamba, sikiza hapa, aliposulubiwa kwenye msalaba, mwili wake ulikaa pale, ila roho yake iliteremka.
Inasemaje? Naam.
Wapi?
Ha.
Ila roho yake iliteremka.
Ikatoka kwa mmoja peke yake.
Na goja roho yake, wesikiza, ikaenda ikahubiria wale ambao walikuwa mbeleni hawakuwa wameokoka.
Onekana. Wapi?
Hebu shika hapa nikuonyeshe.
Unajua askofu.
Ngoja kwanza, wacha nikuonyeshe.
Aya, sawa askofu.
Usinichanganye, ngoja kwanza.
Ila askofu sasa naye anatuchanganya. Mtu akifa roho inaenda
Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza.
kwa Mungu ama inaenda chini?
Hey.
Ngoja kwanza.
Askofu, swali langu najua bado.
Ngoja kwanza nikuonyeshe mahali imeandika.
Mbona hepa?
Haya, mwache atoe andiko.
Umesema ya kwamba
Andiko, anatafuta andiko.
Ndio, ngoja kwanza mwenyekiti.
ya kwa sababu
Hapa mnataka kunichanganya na huyu bishop na huyu msalaba wake huu.
mimi sijakuchanganya.
Wewe subiri kwanza.
Sijakuchanganya.
Swali nilouliza ndio hilo jibu lake au
Ndio umesema ya kwamba umeuliza ya kwamba wakati Yohana wakati
Swali ni hivi. Swali ni hivi. Yesu anasema katika 12:38 mpaka 40 pale kwamba ishara yake ni kama ya Yona.
ya
Akasema, akazidi kueleza Yesu, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo hivyo ndivyo mwana wa Adamu.
ya
Mwana wa Adamu ni nani?
ni Yesu Kristo.
Ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Ya.
Sasa akakuuliza, huu mfano wa mwana wa Adamu na mfano wa Yona, ili Yesu kama maneno yake ni ya kweli, lazima iwe sawa sawa.
Akakuuliza Yona alipokuwa katika tumbo la nyangumi alikuwa maiti ama alikuwa hai?
Alikuwa uhai.
Alikuwa
Kwa hivyo mfano wa mwana wa Adam, mwana wa Adam katika moyo wa nchi anatakiwa awe nini?
Ya. Nawe awe uhai.
awe
Awe uhai kwa sababu sikiza hapa nikwambie.
sitaki maelezo.
Huwezi niambia hivyo.
Amekujibu wewe, unamsumbua
Amsha
Hapana.
askofu,
Unajua
amejibu alikuwa
unamsumbua. Wewe amesha kujibu alikuwa hai.
kwamba alikuwa hai. Kwa hiyo Yesu alikuwa hai.
na akateremka na akahubiria watu.
Sasa mimi sasa sikiliza. Sasa sikiliza, wewe usimsumbue askofu.
Alikuwa hai.
We shehe unamuonea askofu sasa.
Ashajibu. Haya,
Askofu
Ya.
ashajibu.
Ngoja.
Yesu, kwa hivyo huyu mwana kondoo alikuwa nini siku tatu?
Unajua kitu kimoja ambacho ngoja.
Sasa mimi nakutetea.
Unajua vile mnaongea.
Yeah.
Nataka kudhibitisha kwamba Yesu alikuwa uhai hata wakati alikuwa pale msalabani.
Aha. Kwa hivyo Yesu alikuwa
Kwa sababu Biblia inasema roho yake ilishuka ikaenda kuhubiria. Unajua nyinyi hamjasoma Biblia.
sasa pole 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 pole.
Ndio nataka kuonyesha hapo. Nataka kuonyesha hapo kabisa.
Aya, utamwonyesha kwa sababu muda
Roho yake ilishuka ikaenda ikahubiria wale ambao walikuwa kwenye makaburi. Na Biblia inasema ya kwamba wakaonekana, makaburi kafunguka na Yesu akaonekana kama ameongoza hao watu Yerusalem. Na nyinyi mnajua hivyo kabisa. Mnajua hivyo, nawaambia ni ukweli.
hatujui hayo.
Taratibu kidogo hicho.
Hamjui? Basi ngoja niwaonyeshe.
Sasa subiri, askofu.
Ndio ujue ya kwamba inathibitisha kama vile Yona alikuwa kwenye nyamungumi siku tatu na hakuwa amekufa. Nataka kuonyesha pia Yesu Kristo pale msalabani mwili wake ulionekana, ila yeye alishuka katika ulimwengu wa roho akaenda.
Hapa si msalabani.
Kwa hivyo Yesu, kwa hivyo subiri.
Sasa unataka nikwambie aje?
Kwa hivyo wewe unathibitisha kwamba Yesu msalabani hakufanya nini?
Hakufa.
Asante. Mada imeisha.
Mada imeisha.
Mada imeisha vipi?
Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, mpenzi
Imeisha vipi?
Mada imeisha.
mtazamaji, askofu mwenyewe amemaliza mada.
Sijamaliza kwa sababu wacha
Mada imeisha.
Mada imeisha.
nikuonyeshe hilo andiko.
Leta mada ingine.
Mada imeisha.
Hiyo tushamaliza.
Mada imeisha.
Mwenyekiti, mada imeisha.
Mada imeisha. Na mimi nashukuru sana askofu, nashukuru sana kwa sababu ya muda, na naona sasa hivi ni saa 10 kasoro dakika 1, ni wakati wa kusikiliza adhana.
Bado haijaisha.
Kwa hivyo tulikuwa tunakuja moja kwa moja kutoka msikiti wa Mukurweini, sehemu ya Maganjo, ni kaunti ya Nyeri, ndani ya nchi ya Kenya ama Jamhuri ya Kenya. Nilikuwa na shekhe wangu hapa, mwalimu mwenza Yusuf Muhammad, na vile vile tulikuwa na askofu ambaye ametembelea maeneo haya kuchunguza na kuangalia kondoo wa Bwana ambaye anaitwa Askofu Stephen Gichohi Mwangi. Na mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Mada imekwisha vizuri, tunashukuru kwa kuwa ukweli umeweza kuthibitika. Hadi kipindi kijacho, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.